Dr. Remmy Ongala ameshawahi kuimba kifo, kifo, kifo hakina huruma. Mfahamu mhudumu wa Titanic aliyenusurika kifo mara nne kimiujiza. Kifo kina siri kubwa sana iliyofichika. Mimi na wewe hatujui tutakufa lini. Kunusurika kwenye ajali sio jambo jepesi, na ni wale wenye bahati ya kipekee tu ndio wanaweza kunusurika katika ajali. Watu kibao wamepoteza maisha, lakini wewe ukaokoka, ukatoka ukiwa hai salama salimini. Ni Mungu tu, sio kwa ujanja wako. Ukijaribu kuwasikiliza watu waliowahi kunusurika kwenye ajali mbalimbali, ambao wengi wamenusurika kwenye ajali moja au zaidi, watakueleza jinsi walivyokuwa na bahati ya mtende. Kutoka salama kwenye mdomo wa mauti si kitu chepesi. Watamshukuru Mungu kwa kila aina ya kumshukuru. Lakini hebu fikiria, mtu ananusurika kufa kwa maradhi, baadaye anakuja kunusurika kwenye ajali kubwa ya kwanza iliyosababisha vifo vya mamia ya watu. Miaka michache baadaye akaja kunusurika tena kwenye ajali mbaya kuliko ile ya kwanza. Maisha yakaendelea. Baadaye akaja kunusurika kwa mara ya tatu kwenye ajali mbaya zaidi. Ni jambo la ajabu, ni jambo lisilo la kawaida. Basi kwa taarifa yako, mwanamke anayefahamika kama Violet Constance Jessop au Miss Unsinkable aliyezaliwa Oktoba 2 ya mwaka 1887 anaingia kwenye rekodi ya aina yake duniani baada ya kunusurika kufa kwa maradhi na baadaye akanusurika kwenye ajali kubwa tatu za meli ikiwemo ajali ya meli ya Titanic. Jessop alikuwa ni mhudumu kwenye meli na nesi aliyekuwa akiwahudumia abiria pamoja na manahodha. Kabla hajaanza kazi hiyo, kwa mara yake ya kwanza akiwa na umri mdogo sana, Jessop alianza kuugua ugonjwa hatari sana wa kifua kikuu, yani tuberculosis. Sisi huwa tunaita TB kwa kifupi kwa sababu maneno marefu kwetu ni kero sana kuyatamka. Madaktari wakamweleza yeye na wazazi wake kwamba asingeweza kupona kamwe. Yeye alikuwa ni wa leo ama wa kesho. Hata hivyo, katika hali ambayo haikuwahi kutegemewa, alipona maradhi hayo, maisha yakaendelea. Kila mtu hakuweza kuamini. Ameponaje yule binti? Ameponaje Jessop? Baadaye baba yake akafariki, yeye akiwa na umri wa miaka 16 pekee. Akalazimika kuanza kusaidiana na mama yake kuwalea wadogo zake. Mama yake alikuwa akifanya kazi ya uhudumu kwenye meli. Kwa hiyo muda mwingi alikuwa akisafiri na kumwacha waangalie wadogo zake, kwa sababu si unajua mama akiondoka, kaka ama dada mkubwa ndiye anachukua jukumu la familia. Hata hivyo, miaka michache baadaye mama yake alifariki na kumwachia jukumu la kuwalea wadogo zake. Akalazimika kutafuta ajira, na hapo ndipo alipopata kazi aliyokuwa akiifanya mama yake ya uhudumu wa meli. Akiwa ana umri wa miaka 21, alianza kazi hiyo kwa kuajiriwa kwenye meli ya Royal Mail Line. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1908. Miaka mitatu baadaye aliweza kuhamishwa kwenye meli kubwa na ya kifahari wakati huo iliyokuwa inafahamika kama RMS Olympic. Hatimaye mwaka huo huo Septemba 20 ya mwaka 1911, meli hiyo ilipata mbanga, ilipata ajali mbaya sana baada ya kugongana na meli ya kivita ya HMS Hawke. Violet alinusurika katika ajali hiyo. Ama kweli Mungu ni mkubwa. Mwaka mmoja baadaye, Aprili 10 ya mwaka 1912, Jessop alikuwa miongoni mwa watu waliokuwa ndani ya meli kubwa ya RMS Titanic. Wakati ikianza safari yake, siku nne baadaye, meli hiyo iligonga mwamba kwenye bahari ya North Atlantic na kuweza kuzama. Zaidi ya abiria 1517 walipoteza maisha, lakini kwa mara nyingine mwanadada huyo alitoka salama, huku akifanya kazi kubwa ya kusaidia na kuwaokoa watu wengine. Asubuhi iliyofuatia, Jessop na wenzake waliokolewa na meli ya RMS Carpathia, na miaka michache baadaye, wakati wa vita ya kwanza ya dunia ikiendelea, kwa mara nyingine Jessop alikuwa kwenye meli kubwa iliyokuwa inafahamika kama HMHS Britannic. Wakati meli hiyo kwa sasa ilikuwa ikitumika kama hospitali, ilikuwa ikiwasaidia majeruhi wa vita ya kwanza ya dunia. Meli hiyo iliweza kupigwa mabomu, ililipuka kisha ikazama. Muujiza mwingine ukatokea. Jessop akawa ni miongoni mwa watu walioweza kusalimika. Hata hivyo, katika ajali hii Jessop alipata majeraha makubwa kichwani ambapo alipigwa na propela za boti ya uokozi wakati akijaribu kujiokoa kutoka kwenye meli iliyokuwa inawaka moto. Hata hivyo, baadaye aliweza kupatiwa matibabu na akapona. Kwa jinsi alivyokuwa akiipenda kazi yake, baada ya kupona aliweza kurejea kazini na maisha yakaendelea. Lakini tayari matukio yake ya kunusurika kwenye ajali hizo kubwa kubwa yalimfanya apate umaarufu mkubwa sana. Akaweza kubatizwa jina la Miss Unsinkable, ikiwa na maana mrembo asiyezama. Jessop alikuja kufariki dunia mwaka 1971 baada ya kuugua maradhi ya moyo akiwa na umri wa miaka 83. Mungu anakupa unachostahili. Mungu hakupi unachotaka. Na huyo ndiye Miss Unsinkable, mhudumu wa Titanic aliyenusurika kifo mara nne kimiujiza. Shukrani sana. Karibu sana kuendelea kuungana nasi. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. Bye bye. Mimi nakutakia siku njema.